Mpenzi mtazamaji, katika somo letu la namna kutengeneza application za Android kwa kutumia Android Studio. Android Studio software hii unaweza kuipata kwenye website yao kuu, link utaipata kwenye description ya video hii. Nenda ukadownload Android Studio, kisha download Koplayer kama Android emulator ambayo pia link yake inapatikana kwenye description ya hii video. Ukishazi download hizi, rudi tena tuanze uweze kuona namna gani ya kuweza kutengeneza application yako ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kama umesha download Android Studio, basi hatua kwanza unaiclick, unaifungua. Ukishaifungua utakutana na ukurasa kama huu unaonekana hapa, page kama hii, lakini inaweza ikawa pia tofauti na hii, lakini kitu cha msingi ni kwamba kutakuwa na menu imeandikwa new project. Kwa unachotakiwa kufanya, una click kwenye new project. Hapo ndo unatengeza application yako. Ukisha click new project kutakuja na menu kama unaona huu ukurasa kama unaonekana hapa. Pembeni kuna menu, pia kuna hizi template, unachagua yote kulingana na mahitaji ya application yako. Lakini kwa sisi kwa kuwa tunaanza, tunachukua empty activities ambayo application hii itakuwa ni empty, tunaweka vitu sisi wenyewe. Kwa uta click next. Ukiclick next itakuja menu kama hii. Hapo unaweka jina la application yako. Kwa mfano kama unavyoona Facebook, WhatsApp, zile yale ni majina ya application. Kwa hiyo na wewe unaweka jina la application yako. Kwa mfano mimi nitaandika app yangu, app yangu. Nikishaweka app yangu hapa, nakuja hapa ni package name. Kikawaida kama unavyoona website kama google.com, facebook.com, twitter.com, bongoclass.com. Kwa hiyo package name ni sawa sana zile. Kwa hiyo ukienda katika Play Store application inajulikana kwa package name na si kwa jina lake. Kwa hiyo majina yanaweza yakawa sawa, lakini package names zinakuwa tofauti. Hii package name unaweka namna ambavyo unataka wewe. Inaanzia hapo com dot chochote unachotaka. Kwa mfano com dot app dot app. Kanuni kubwa ya kuweza kutengeneza hii ni kwamba hutakiwi kuruka sehemu, kuruka nafasi. Kwa kama unavyoona com.app.app yangu. Unaweza kuweka na jina lote ambalo unataka wewe, lakini sharti usiruke na ufuate mtiririko kama unavyoonekana huu hapa. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakuja location. Hii ni sehemu ambapo hii application itakuwa inapatikana pindi utakapoitengeneza. Kisha inafuata Java. Hii ni lugha ambayo inatengezewa hii application. Kuna lugha nyingi za kikompyuta, lakini lugha mbili hizi unavyoziona Java na Kotlin ndio ambazo zinapendekezwa sana kutumia kwenye Android Studio. Kwa sisi tutatumia Java. Kuna sababu nyingi za kutumia Java. Tukija hapa tunaangalia minimum API Application Programming Interface. Je, unataka application yako ianze kufunguliwa na simu toleo la ngapi? Mpaka sasa simu za Android ilipo toleo la 11. Kwa hiyo unaweza kuanza ukitaka kuanzia toleo la 4 mpaka toleo la 11. Kwa hiyo sisi tutaanza na toleo la chini kabisa, API ya 16. API ya 16 inaweza kufungua kuanzia simu toleo la 4 mpaka toleo la sasa la 11. Kwa hiyo tunachukua API ya 16 kama ulivyoona, lakini unaweza kuweka API yote hapa kulingana na mahitaji yako na security. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakuja tunafuata hapa tunaweka next. Kwa hiyo tushamaliza kuseti hapa tunaweka next hapa, una finish. Tumemaliza kufanya configuration, kwa tuna finish, tunasubiria application yetu ifunguke tuanze kukodi application yetu ya kwanza. Wakati inaendelea kuload tuweza tukazungumza vitu vichache vichache. Kama ulisha download Koplayer kama Android emulator, una i-click. Yangu mimi ni hii hapa kama unavyoona hapa, hii hapa Koplayer, kwa hiyo ndio hii hapa nimeshaifungua. Hizi ni Android emulator. Android emulator manake ni software ambazo zinafungua applications za Android kama inavyokafungua simu ya kawaida. Hii unavyoiona ipo katika tablet, lakini unaweza ukairotate kama unavyoona hivi hapa, inakuwa kama simu ya kawaida kwa namna ambavyo unataka wewe. Zipo emulator nyingi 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 sana kwenye market, ikiwemo BlueStacks, ikiwemo uWave, ikiwemo Nox. Nox kama unavyoiona hii hapa mimi nayo hii hapa Nox kama unavyoona hapa. Kwa hiyo kwa nini nimeamua uanze na emulator kama ndio sasa unaanza, uanze na Koplayer? Ni kwa sababu Koplayer ni rahisi sana na ni nyepesi kuitumia, yenyewe haichukui RAM nyingi, kwa hiyo si kama zile nyingine. Kwa application yetu imefunguka kama hivi hapa, tayari kuna mafaili mawili yanaanza kuonekana. Faili la kwanza hili hapa lina jina kama unavyoona hapa activities main, na hili hapa ni main activities. Hili ndio faili ambalo limeandikwa kwenye Java na hii ndio kodi ya application yetu. Yani application yetu kodi zake ni kama unazoziona hapa, zipo katika Java. Kwa hiyo wakati inaendelea kuload tutaangalia tena, wacha tuangalie vitu kama hivi.
Kwa hiyo emulator ziko nyingi kama nilivyokuambia. Emulator hii inaitwa Koplayer. Koplayer hii ni emulator katika emulator ambayo ni nyepesi sana, yani haichukui RAM kubwa. Yenyewe inaweza kufunguka hata kwenye kompyuta ambayo ina RAM moja na inafunguka kwa urahisi kabisa. Kwa unaweza kujisajili Android Play Store, una download application nyingi nyingi unavyotaka wewe. Okay. Hii ndio Android Studio kama unavyoiona hapa. Kama unavyoonekana hapa, hii ndio Android Studio kama nilivyokuambia kwamba hili ndio faili la Java ambayo ndio kodi zote, kodi ambazo zinaendesha application zinakaa hapa. Kwa kuna kodi hii kama unavyoiona hapa, hii ndio Java kama nilivyokuambia. Na hilo unavyoiona hapa ndio activities main. Hizi ndio kodi ambazo zinaendesha user interface. User interface ni ile sehemu ambayo ni ule ukurasa ambao mtumiaji wa hii application atakutana nao. Kwa hiyo kama inavyoonekana hapa, hii ndio Android Studio. Android Studio ina sehemu kuu nne ambazo unatakiwa uzijue. Sehemu ya kwanza ni hii hapa ambayo inaitwa manifest, sehemu ya pili ndio inaitwa Java, sehemu ya tatu ndio inaitwa res au resources root, sehemu ya nne ndio inaitwa Gradle script. Hizi ni sehemu nne muhimu ambazo unatakiwa uzijue. Hapa katika manifest ndio sehemu ambayo inaonesha, ndio sehemu ambayo inabeba structure ya hii application yako. Hii ndio sehemu ambayo inabeba permission zote. Kama application yako inahitaji internet, inahitaji kutumia internet, utaomba ruhusa hapa. Kama application yako inahitaji kupiga simu, utaomba ruhusa hapa. Kama application yako inahitaji chochote kwa simu ya mtu, kama inahitaji kuangalia contact, inahitaji kuangalia storage, utaomba permission hapa. Kwa hiyo hapa ndio panabeba activities zote ambazo zinafanyika ndani ya hii application. Kama una activities 100, kwa activities zote lazima uje uzitaje hapa. Lakini sehemu ya pili ni hapa. Hapa ndio Java, panakaa kodi ambazo zinaendesha hii application yako. Lakini sehemu ya tatu nilokueleza hapa ni resources root. Hapa ndio sehemu ambayo user interface yule mtumiaji anakutana nayo. Kwa mfano, angalia application hapa, kama unavyoona hii ndio Play Store. Kwa hiyo pindi utakapoifungua, kile ambacho utaanza kukiona ndicho ambacho user interface. Kwa user interface zote zinakuja kufanyika hapa. Kwa mfano kuna hii drawable, kama application yako inakuwa ina image za background ama image za kawaida zinakuja kuwekwa hapa. Hizi layout, kama application yako inakuwa ina button, button zote unakuja kuzieleza hapa. Kama application yako inakuwa inasoma text, zote unakuja kueleza hapa. Lakini ukija hapa ni sehemu ambayo inakuwa inabeba icon. Icon zile ambazo zinakuwa icon launcher za kuweza kufungulia application, kwa zinakuja kuingia hapa na vitu vingine. Hapa value, hapa ndio ambao unakuja kuweka color kama unavyoona hapa ndani ya value kuna mafaili makuu matatu, lakini hapo mengine hajaoneshwa. Kwa kwenye hii color ni kwamba rangi zote za application zinakuja kusomwa hapa. Kwenye string text zote za application zinakuja kukaa hapa. Kama application inakuwa ina button, kwenye button kunakuwa kuna text, kwa mfano text imeandikwa click me au imeandikwa play, kwa zinakuja kutajwa hapa. Katika theme kama tunavyotukaelewa theme, kama hapa umetaja rangi fulani, je, hiyo rangi unataka itumike wapi? Huko unakotaka itumike hiyo rangi uliyotaja hapa ndio unakuja kuweka kwenye theme. Kwa theme ni kama ambazo zetu tunatumia kwenye simu zetu. Kwa hiyo ukija hapa script, hapa ndo kunakaa taarifa muhimu ambazo zinakuwa zinabebwa ndani ya hiyo application yako. Kwa mfano kuna hapa project setting, hapa panakuwa panabeba root name kama unavyoona hii application yetu root name, tutakuja kukueleza vizuri root name nini kwenye vipindi vijavyo. Lakini pia inabeba taarifa muhimu za hii application kama vile imetengenezwa katika IPA ya ngapi, ama tena ni version ya ngapi, ama tena kodi je ni jina. Kwa hiyo unakuja kuweka hapa. Kwa mfano application yetu imetengenezwa kwenye SDK version ya 30, lakini minimum target yetu tuna target kuanzia API ya 16, lakini vile vile hii ni version ya kwanza ambayo imebebwa kwa jina la 1.1, kodi namba 1. Kwa hizi taarifa muhimu ambazo zinabebwa ndani ya application ambazo pia utaziona kwenye Play Store pindi unapoka download app. Kwa hiyo haya ndio maeneo makuu ya Android Studio. Nini kinafuata sasa? Application yetu tayari imeload kama unavyoona hapa, mafaili makuu yameshakaa haya hapa. Nimekwambia hapa kwenye resources kuna layout, kwenye layout nikakwambia kama kuna button kuna nini zinakuja kukaa hapa. Kwa faili letu la layout ile tumelifungua lipo katika mfumo XML. Hii ndio language imetumika kutengeneza hili faili.
Kwa hiyo kama unavyokaona hapa, layout ni kwamba ndio user interface, mtumiaji kitu cha kwanza anachokukutana anapokafungua application yako. Kwa kama hapa, hebu tuweke button moja hapa. Hapa ni button, tunakuja kuweka button hapa. Tumeongeza button hiyo, lakini kuna text hapa. Tunakuja kuweka text. Text hizi hapa kama unavyoona hapa, add text view, tunakuja kuburuza hapa, tunaweka hapa text zetu. Sasa hapa tuwezi kuandika. Wapi tutaandika? Tunarudi kwenye kodi. Hapa ni design, kuna kodi, kuna design. Kwa tunarudi sasa kwenye kodi hapa. Tunatafuta, angalia hapa Android text button. Hii ndio jina ambalo limetokea kwa button. Hebu tuweke tunachotoka sisi. Kwa mfano tunaweza tuweka welcome, welcome. Afu tunakuja kwa text tunaandika karibu sana, karibu sana, karibu sana kwenye darasa la application app. Kwa kama unavyoona hapo nimeshaweka, kwa unaweza kuweka kitu chochote ambacho unakitaka wewe. Mimi nimeweka maneno haya. Je, wewe unaweka maneno yapi? Tunaweza tukatanua kama hivyo, tukaongeza text zikajaa hapa namna ambavyo unataka wewe, na hii button yetu tumechange kama unaweza, unavyoona hapo. Kwa unaweza kuandika chochote ambacho utakuwa unakitaka wewe. Ukiona hii rangi nyekundu kwa maana hapa kuna error, kuna makosa. Tutakuja kuyaona haya makosa yametokea wapi. Lakini kwa sasa unaweza kuondoka kwa kufanya hivyo. Nimekwambia hapa Alt Shift Enter, kuona unabonyeza Alt Shift na Enter, unamwambia kwamba hayo makosa yote we ignore, puuza tu, usionyeshe kwamba kuna makosa. Alt kama unavyokaiona hapo inaonyeshwa Alt Shift Enter, Alt Shift Enter. Sasa hivi haionyeshi makosa, tumezuia isionyeshe makosa. Kwa tukitoka hapo, application yetu hii hapa tayari. Kinachotakiwa tunaitengeneza sasa, tunageuza kuwa APK ambayo tunaweza tukashare kwa watu application yetu. Kwa tunakwenda wapi? Tunakwenda kwenye build, yani tunatengeneza. Tuna build nini? Tuna build APK. Una click hapa build APK. Kwa hiyo wakati huo inaendelea kutengeneza, wacha tuangalie vitu vingine muhimu muhimu ambavyo vipo kwenye Android Studio. Kama unavyoona hapa, hivi vitu ambavyo tutakuja kuvitumia baadaye. Je, application yako inahitaji text? Tunachukua hapa. Inahitaji button, tunakuja hapa tunachagua button ambayo tunazitaka sisi. Kuna button za picha, kuna button za magrupu, kuna button za kutiki, kuna button za round za viduara, kwa kuna button za switch, button nyingi kama unavyoona hapa. Lakini kuna button za kufloat ambazo zinakuwa zinaelea juu. Kuna widget kama unavyoona hapa, widget unachagua, kuna widget web view. Kuna application nyingine zinafungua website zenyewe ndani, nyingine zinakuwa zina image, nyingine zinakuwa zina calendar, nyingine zina progressive bar. Kwa hivi vyote unakuwa inakuja kuchagua hapa, tutakuja kuviona matumizi yake. Layout kama unavyoona, je, kuna layout gani? Kuna scroll, kuna linear, kuna fragment, kuna container, kuna helper, kuna Google. Katika Google kama tutakuja kuweka app, kuweka matangazo kwenye application yetu, tutakuja Google, tunaongeza ad view, tunaweka matangazo, tunapata pesa. Okay, APK yetu imeshatengenezwa, tuna click location hapa ili tuione. Tuna click location, itafunguka alipo. Kwa application yetu ndo hii hapa, tunakuja kucopy, narudi kwenye desktop hapa, nakuja kuipaste. Nikisha paste hapa, nakuja kwenye Koplayer yetu hii hapa. Kama wewe una BlueStacks, unakwenda kwa BlueStacks, unakwenda kwenye APK pale utaiona install APK, au kama una UF, kwa emulator zote zinakuwa zina namna kama hiyo. Kwa mimi hapa natumia Koplayer hii, nakuja kwenye APK hapa kama unavyoona, nakwenda kuiload. Ipo wapi? Ipo kwa desktop hapa. Kwa nakuja kwenye desktop hapa, Kwenye desktop hapa jina lake ni app debug. Kondo hii hapa na click, nina open. Nimesha open hiyo, inakuja kuingia kwenye Koplayer hapo. Hapa ndo ina install kama unavyoona progress, ina install hiyo application ambayo tumeitengeza sekunde chache zilizopita. Okay. Kwa hiyo application yetu kama unavyoona hapa tayari imesha install, na kama unakumbuka tumeweka maneno welcome, tukaweka karibu kwenye darasa, lakini nimekosea spelling, imeandika datasa la app. Kwa tunarudi hapa tunafungua application yetu hii hapa, inasemaje?
Yes, button hii hapa welcome darasa, hii hapa imekuja text zetu hizi. Kwa hiyo huu ndio muonekano ukiwa katika tablet, lakini ukiwa katika simu za kawaida hizi pia muonekano wake unakuwa kama unavyoona hapa. Kwa hiyo tutakuja kuona namna kuweza kuiboresha hii application yetu kwa uzuri zaidi, kwa undani, zikawa kama application nyingine, lakini kwa uchache tayari umejifunza mpaka hapa namna kutengeza application ya Android. Kwa hapo unaweza kubadilisha chochote unachotaka wewe. Hii APK ambayo tumeitengeza unaweza kuifanya chochote, unaweza kuipandisha Play Store watu wakaidownload, unaweza kushare kwa mtu mwingine akainstall kwa simu yake, au namna ambayo unataka wewe. Kwa ufupi darasa letu leo limekuonyesha hivyo namna kutumia Android Studio kutengeza application. Karibu darasa lijalo tutakuja kuona kwa ndani namna ya kuchange icon, namna ya kuifanya Android Studio irun offline, usihitaji interneti. Lakini vile tutakuja kuona namna ya kuweka image na namna ya kubadilisha jina kama unavyoona jina la application yetu na kubadilisha package name. Kwa karibu sana, na kama utakuwa na maoni, maswali, mapendekezo, acha kwenye comment hapo ili kuboresha darasa letu. Asante.